Mkuu wa wilaya ya Kinondoni Mheshimiwa Daniel Chongolo amewahakikishia wakazi wa Kinondoni na Kawe kupata huduma ya maji kwa 100%. Hayo ameyabainisha wakati alipofanya mazungumzo na Baraza la Biashara wilayani humo jijini Dar es Salaam. Hata hivyo, Mheshimiwa Chongolo amepiga marufuku ukataji hovyo wa miti ndani ya wilaya hiyo na kuelekeza kuwa ni ofisi yake pekee ndio yenye mamlaka ya utoaji wa kibali cha ukataji miti ndani ya wilaya ya Kinondoni. Tupate habari kamili.
Jimbo la Kinondoni tuko 100% ya kupeleka maji kwa wananchi, na jimbo la Kawe tukifika mwaka kesho mwezi wa 5 tutakuwa 100% pia. Na kwa hiyo wilaya ya Kinondoni itakuwa imefanikiwa kumtua mama ndoo kichwani kwa 100%. Lakini vivyo hivyo kwenye umeme, muda mfupi ujao tukimaliza miradi mikubwa na hasa mradi wetu wa Mwalimu Nyerere pale Mto Rufiji ambao utazalisha zaidi ya megawati 2000 za umeme kwa kutumia maji, njia ambayo ndiyo inayozalisha maji umeme kwa gharama nafuu kuliko njia nyingi ambazo tunazitumia sasa. Maana yake tutakwenda kuwa na umeme wa uhakika kwanza, lakini mbili, mwingi kuliko mahitaji, na tatu, umeme uliotulia, stable power supply. Tukijielekeza kwenye maeneo mengine, hasa yale ambayo yanatokana na mgongano au muingiliano wa kisheria au wa kisera, niseme nimewasikiliza kwa kirefu, kuanzia wale wanaohusika na masuala ya kilimo na ufugaji, wanaohusika na biashara na hasa usajili wa bidhaa zinazozalishwa nje ya nchi. Sisi kwa pamoja yote tunayachukua, tunakwenda kuyafanyia kazi. Niwahakikishie, kikao kimoja hiki kinapoisha, tunaanza kuandaa kikao kinachofuata. Tutakuja na majibu kwenye kikao kinachofuata. Mwisho kabisa niseme na nisisitize, amesema mkurugenzi na katibu wa kikao hiki kwamba tuna mfumo wa kutoa huduma, lakini kwenye kutoa huduma tunazozitoa, tunaomba nyinyi mnaofanya biashara kupitia huduma hizo msiwe kero kwa watu wengine. Sasa hivi wilaya ya Kinondoni, moja ya kero kubwa ambayo inatusumbua ni sehemu za kuabudia, kwa maana makanisa na baadhi ya misikiti, lakini na sehemu za kumbi za starehe zikiwemo baa na kumbi nyingine kuwa kero kwa majirani wanaozunguka maeneo hayo. Nisisitize, mtu yoyote anayekera mtu mwingine kwa kigezo cha kufanya biashara anakiuka sheria. Kazi yetu sisi ni kuchukua hatua. Sasa nitoe wito kwa wote wanaofanya hivyo kubadilika haraka, kwa sababu hatutaacha watu kuendelea kufanya mambo ya namna hiyo ya kukera wengine. Niseme lingine, kumekuwa na wimbi kubwa sana sasa hivi, kila mtu akiwa na eneo lake anaenda anavamia tu, anakata miti bila kibali, bila ruhusa. Mti wa kwako siku ya kuupanda, siku ya kuuvuna ni lazima uwe na kibali. Narudia, mti ni wa kwako siku unaupanda, siku ya kuvuna ni lazima uwe na kibali. Sasa hivi tumekuwa watu wa ajabu sana. Mtu anaukuta mti una miaka 20, 30, anaukata, anauondoa, halafu habadilishi mti mwingine kwenye eneo hilo. Si uungwana. Lakini waambie, hii miti tunaidharau na kuona kama ni kitu cha kawaida. Hii miti ni chanzo cha muhimu sana cha hewa safi tunayoivuta. Kwa watu ambao wamesoma kidogo sayansi, wote mnajua sasa hivi hapa mjini bustani zote ambazo zilikuwa na miti zilikuwa zinatumika kama green belt, tumezipima viwanja na kuzibadilishia matumizi. Na zile zilizokuwa na miti tumekata miti na kuweka magereji na shughuli nyingine. Matokeo yake tunajiongezea magonjwa ya upumuaji ya njia ya hewa, magonjwa yanayosababishwa Na shida ya ukosefu wa hewa safi. Wengi mnaweza mkaona ni kitu cha kawaida, lakini unapokosa hewa safi kwa muda fulani unatengeneza tatizo ndani ya mfumo wako wa kupumua, na madhara yake ni serikali au taifa kukosa nguvu kazi, kwa sababu wewe kwetu ni muhimu sana kwa maendeleo ya nchi yetu. Ni nguvu kazi ya msingi sana kulijenga taifa hili. Unapojitengenezea madhara kwa makusudi, maana yake wewe unaihatarishia nchi kujiendeleza kwa kasi inayohitaji. Niwaombe sana na niagize, kuanzia leo ndani ya wilaya ya Kinondoni ni marufuku mtu yoyote kukata mti bila kibali, na kibali kinatolewa ndani ya ofisi yangu. Kwa hiyo yeyote anayetegemea kwamba atakata mti alafu tutamwacha abakie tu salama, atatusamehe. Narudia tena, kukata miti bila kibali ni kosa kisheria. Kwa hiyo niwashukuru sana sana kwa kushiriki, lakini pia kwa michango yenu. Mimi niseme kidogo, sisi wote tuna wajibu. Tukishirikiana na kutimiza wajibu wetu, nchi yetu itaenda mbele kwa kasi zaidi ya inavyoenda sasa, kwa sababu kiuhalisia na ni ukweli kabisa kwamba sisi kila mmoja anamtegemea mwenzie. Tunaposema baraza la biashara, linakuwa ni baraza linalojenga ile PPP ya kweli, ndio linajenga msingi wa public private partnership. Na msingi huu unapoanza kujengwa vema kwenye mazingira ya hapa, maana yake tutatengeneza mazingira mazuri ya kwenda na kwenye mambo mengine huko mbele, yakiwemo ya ushirikiano kwenye uwekezaji, ushirikiano kwenye shughuli za maendeleo na ushirikiano kwenye namna ya pamoja ya kutatua changamoto.